Nini ambacho unazungumzia kuhusiana na kitendo cha BASATA kumfungia Nay wa Mitego?
Sio jambo ambalo pengine linachukiza au linafurahisha, lakini linashangaza tu, kwa sababu mimi sio mfuasi labda wa nyimbo ambazo hazina maadili. Hata kwenye kazi zangu mwenyewe najitahidi sana kuzingatia maadili, kama sipendi sana kuiga tamaduni zingine labda kusikiza, lakini kuzingatia pia kuipa fasihi nafasi yake. Hilo ni moja. Na jambo lingine ambalo limenihuzunisha kwamba kufungiwa huyu nani Nay ni ile hali ambayo wameifanya yeye, imeshafanywa na wengi na wasanii wengi wamefanya na watu wanaendelea kufanya, lakini hata kwenye mataarabu kuna vitu vya ajabu. Hata hapa juzi naona dada zetu kama kina Shilole walipata matatizo kama na wasanii wengine hawa kina Snura, watu kama hao nadhani wameweza kukutana na mambo kama hayo. Hata ukiangalia nyimbo kama za ndugu zetu ya moto na maneno kama hayo ambayo naye anapenda kuyatumia, nao wanayatumia, yaani wameona kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nimeshangaza kuona sasa kwa nini nakuwa hichi kitu kinamtokea mtu huyu na wengi wameshakifanya, sikisapoti, wengi wamekifanya sikisapoti, lakini huko nyuma nilikuwa kwamba BASATA ina hamaki, lakini baadaye wanakuja wanatafsiri fasihi, wanaamua kuacha. Lakini pia nikatoa tahadhari kwamba sije ikatokea kama ilivyotokea kipindi cha nyuma wakati wa Dr. Remi alipotoa nyimbo yake ya Mambo kwa Soksi, akiwa na dhamira thabiti kabisa marehemu Remi kuelimisha jamii kuhusu matumizi ya kondom, lakini ile nyimbo ikafungiwa. Ilipofungiwa baadaye jamii imekuja kushtuka na kuelimika, imegundua kumbe Remi hakuwa anatukana na pesa sahihi. Kwa pia upande wa pili BASATA lazima wasikurupuke kufungia vitu, pia wajaribu kuipa fasihi nafasi yake. Ndio maana wanatakiwa washirikiane na watu wa BAKITA, Baraza la Kiswahili, washirikiane na watu wenzao wa kila sekta inahusiana na suala zima la lugha na utamaduni, kuweza kujiridhisha kwamba kweli hii inafaa ifungiwe na msanii kuna adhabu kiasi gani. Lakini nashangaa dogo kama huyu kapewa adhabu kubwa sana, alafu ghafla sana, lakini pia ni katika mazingira ambayo yanaonekana mbona wengine hawakupewa hivyo. Kwa hiyo inaweza hata kuhatarisha hata amani ya nchi. Of course inapotoweka haki, amani pia inakuwa na mashaka. Sasa wako watu ambao wanaweza kusema labda kwa sababu naye alifanya kampeni ya chama fulani cha upinzani kipindi cha uchaguzi mkuu, alimuunga mkono mgombea fulani wa upinzani, ndio maana akafanyiwa hivi, ila kwa sababu labda Shilole, kwa sababu alikuwa anafanya kampeni ya mgombea fulani, ndio maana hakufanywa vile. Kwa upande wa pili pia sio jambo zuri kwenye macho ya watu, inafedhehesha, inaaibisha, kwa sababu pia haizingatii haki na ukweli na weledi. Kwa hiyo nimetoa tu angalizo kama hilo ili waweze kunielewa, yaani ni kitu kama hicho nadhani. Pia mimi nadhani Nay yeye ndio ni mwanafasihi, yeye ni msanii, yeye ndio kaandika kazi yake. Ni vyema kama angeweza kufanya mpango aweze kukutana na watu wa BASATA, iwe kimacho kwa macho, hata kimaandishi, awaeleze, aitafsiri fasihi yake. Uwezekano wanapomtafsiri ni vibaya, kama nilivyosema Dr. Remi pia aliwahi kutafsiriwa vibaya kwa nyimbo yake ya Mambo Soksi huko zamani, mbele kwa mbele, si nini, kutoka hapo baadaye watu wakaona kweli Remi alikuwa sahihi. Kwa hata yeye Nay ajaribu kujieleza jambo lake alilofanya, ili BASATA waweze kujua fasihi yake ikoje. Ila kama anaamini kweli alichokisema, nadhani maana yake ndio hiyo maana ambayo BASATA amechukulia kama sababu ya kumfungia, basi inabidi aombe radhi ili at least arudi kwenye kazi, kwa sababu naamini muziki ni ajira yake. Upande wa pili tunasema tuko kwenye kipaumbele cha kuboresha ajira kwa vijana, hasa namna hii tunakuwa tumeondoa sio ajira ya Nay. Nay ana watu wengi nyuma yake, ana dereva wake, ana wafanyakazi wake wengi wa nyumbani, na wote nikatoa ajira yeye kupitia sanaa. Kwa unapomfungia Nay, usitafsiri umemfungia Nay, umefungia wengi nyuma yake. Kwa hiyo mimi naamini hata watu wa serikali kuanzia wa mkuu wa mkoa wake Dar es Salaam hapo ni kijana mwenzetu ambaye anafahamu upambanaji ulivyo, afahamu maisha sasa hivi yakoje kipindi hiki ambacho serikali inapigana kupambana shilingi hela huku mtaani atafuta kwa tochi. Kwa hiyo dogo kama hivyo wanamfungia, sio jambo zuri, napunguza ajira kwa wengi. Sababu naye akitoka hapa atamtoa kazi ya usigeli, atamtoa kazi ya usiboli, atamtoa kazi mlinzi, atamtoa kazi dereva. Sababu mambo hayaendi, mwaka mmoja ni mwingi sana kwa msanii kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo angelitafakari pia kama wazazi, kama serikali, lakini naye angeweza kuelezea maana fasihi yake, sababu inawezekana yuko sahihi katafsiria vibaya, ndio maana akafungiwa haraka, hajapatiwa hata uchunguzi nini. Na kama ni swala la kisiasa pia ajaribu kujieleza na lichukuliwe kama ni jambo la kawaida, lisifanyiwe kama ni adhabu kwa mtu mmoja, sababu kila mtu ana hiari ya kuwa upande gani kwenye swala la siasa.